Wapenda haki, Bagamoyo ngangari. Vijana mmekuja na msamiati mpya haukuwepo 2015, kwamba vyuma vimefanya nini? Vyuma vimekaza. Wenye grisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza, ndugu zangu, ni sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Ndugu zangu, swala la vyuma kukaza ni matokeo, shughuli za biashara zimekuwa ngumu, mazingira ya kufanya biashara. Kikwete ameyazungumza huko, sitaki kumjibu, tayari Mbulango akishamjibu. Lakini mazingira ya kufanya biashara afadhali 2015 kuliko sasa 2020. Hata mama anayepika vitumbua Bagamoyo hii, unaweza ukajaza sinia la vitumbua. Vijana wanaviona vitumbua, mate yanawatoka. Ingekuwa Kinyamwezi ningesema Lukonda, lakini hapa Waswahili tunasema mate yanawatoka vijana. Vitumbua vizuri, hela hana. Mama uliokuwa unapika vitumbua, jioni hii unarudi na nusu sinia la vitumbua, watoto wanafurahia vitumbua vya bure, mwisho kamtaji kanamalizika na biashara ya vitumbua inakushinda. Hali ngumu. Ndugu zangu, tunahitaji kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Tuna lengo la kuongeza mzunguko wa fedha, biashara itoke. Ndugu zangu, katika jambo moja ambalo lilifanyika, lilizinduliwa wakati wa Kikwete, jambo likiwa jema ni vyema kulikubali. Mwaka 2006 ulianzishwa utaratibu wa kwamba tutaanzisha kanda maalum za uchumi. Kanda maalum za uchumi zinaanzishwa ili ujenge mazingira ya kuvutia uwekezaji, ya kuweka miundombinu, kuwa na umeme wa uhakika katika eneo, ili wafanyabiashara, wawekezaji, wafanyabiashara na wawekezaji waweze kuwekeza kwenye eneo, vijana wapate ajira. Na mradi wa kwanza wa uwekezaji, eneo la uwekezaji maalum, Special Economic Zone, ilikuwa liwe eneo la Bagamoyo. Mwaka 2013 wamekuja wataalamu wamefanya utafiti wa kina, wataalamu kutoka Denmark, kutoka Norway, wakatoa taarifa yenye kurasa 180, wanaeleza mradi wa kuanzisha eneo maalum la uwekezaji Bagamoyo ni mradi mzuri, ni mradi unaopaswa kuchangamkiwa. Kwenye mpango wa kwanza wa miaka 5 2011 mpaka 2016, mpango huo ambaye aliyekuwa katibu wa mipango alikuwa Dr. Mpango, ukawekwa mradi wa Special Economic Zone Bagamoyo, ambayo pamoja na mambo mengine itajengwa bandari mpya ya kisasa. Rais wa China Xi Jinping.
Alipokuja kutembelea Tanzania mwaka 2013, Tanzania ndiyo ilikuwa nchi yake ya pili kutembelea tangu amepata urais wa China mwaka 2012. Nchi ya kwanza aliyokwenda ilikuwa ni Urusi, ya pili Tanzania. Katika mikataba ambayo Xi Jinping alitia saini ni pamoja na mradi wa kujenga bandari na kuanzisha eneo maalum la uchumi Bagamoyo. 2013. Eneo hilo lililofanyiwa utafiti lilijumlisha vijiji kama vitano, ikiwemo kijiji maarufu ambacho mtibuliko huo unakwenda huko kidogo kidogo. Vijiji hivyo ni pamoja vijiji vya Kondo, Zinga, Pande, anakokwenda Mtibwiliko Mlingotini na Kiromo. Vijiji hivyo vitano hivyo zilitazamwa hekta 9800 za eneo maalum la uchumi. Kati ya hizo hekta 4560 zilikuwa ni hekta za viwanda. Litengenezwe eneo la kuweza kuja kuwekeza kwenye viwanda, vijana wa Bagamoyo waweze kupata ajira. Ijengwe miundombinu ya uhakika, umeme wa uhakika, maji ya uhakika. Likatazamwa eneo la kujenga bandari ya kisasa. Bandari hiyo ilikuwa ichukue eneo la hekta 1230. Ufalme wa Omani, nchi ya Omani ikasema itajiunga na China kuweza kujenga bandari hiyo. Fedha tayari ipo, imepatikana. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai ameeleza bungeni alikwenda Uchina akaonyeshwa utaratibu na mipango ya ujenzi wa bandari ya kisasa ya Bagamoyo. Na Wachina walokutana na Job Ndugai wakamweleza, tupo sisi hapa, tunajua uhusiano wetu na Tanzania wa miaka mingi. Watakuja vijana wengine hawatajua hilo. Miradi hii mikubwa bora itekelezwe hivi sasa. Mradi ambao ungebadili Bagamoyo umo katika mpango wa kwanza wa miaka 5, ikaonekana haujatekelezwa, ukaingizwa katika mpango wa pili wa miaka 5, lakini mpaka leo hata lile zuri ambalo wamelizindua CCM wameshindwa kulisimamia. Mpaka leo hakuna utekelezaji uliofanyika. Mpaka serikali ya Oman inabaki na stajabu, serikali ya China inastajabu, kuna nini hivi? Bagamoyo mna ugomvi gani na CCM? Na ndugu yangu Jakaya, alawa atakulisimamia hili uliolianzisha.
Fikra yako upate mrithi mwingine, ndugu zako ndio wawe wabunge, badala lau ya kusimamia ukasema mradi mzuri wa Bagamoyo. Magufuli ulikuwa katika serikali, haukuupinga. Kwa nini mradi huu hautekelezwe? Dr. Mpango ndio kauanzisha, kauandika kwenye mpango wa miaka 5 wa kwanza, akaurejesha tena kwenye mpango wa pili wa miaka 5 mwaka 2016. Rais Magufuli katia saini kwamba tunatekeleza mpango huu. Bwawa la Stiegler's Gorge halikuwemo ndani ya mpango. Bandari ya Bagamoyo, eneo la uchumi la Bagamoyo limo ndani ya mpango, lakini mpaka leo serikali ya awamu ya 5 haijatekeleza. Ndugu zangu, mimi nimepitia ripoti ya wataalamu ya mwaka 2013 ina kurasa 180. Kurasa 180 nimezisoma. Huu ni mradi mzuri. Nimekuja Bagamoyo kuwaomba wananchi wa Bagamoyo, ikiwa mtanichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa kujenga bandari mpya Bagamoyo na eneo la uchumi la Bagamoyo tutautekeleza kikamilifu. Tutautekeleza kikamilifu kwa sababu ni mradi utakaoongeza ajira, ni mradi utakaoongeza viwanda, ni mradi utakaobadilisha maisha ya wananchi wa Bagamoyo na hususan vijana. Na tunahitaji vijana wa Bagamoyo waweze kunufaika na mradi huo. Ndugu zangu, ni muhimu katika masuala ya serikali. Ukiingia ndani ya serikali ukakuta mwenzako aliandaa mambo mazuri, unayachukua unayatekeleza. Yaliyo mabovu unayaweka kando, lakini yale mazuri. Na swala la eneo maalum la uchumi la Bagamoyo, hilo ni swala zuri, ni swala la kutekelezwa. Sisi yale ambayo yameanzishwa na CCM yaliyo mazuri hatutayaweka kando, tutayatekeleza. Yale mabovu ya uvunjifu wa haki za binadamu tutayaondoa. Tunahitaji tuwe na serikali adilifu, serikali inayomjali mwananchi wa kawaida, serikali ambayo itatumia rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote, serikali itakayowekeza kwenye afya, serikali itakayowekeza kwenye elimu. Sio watoto waende shule, watoto waende shule wapate elimu. Watoto wetu wanaenda shule hawapati elimu iliyo bora. Walimu wako hoi bin taabani. Wakati mwingine wanawaona hawa watoto wa shule ndio kamtaji kakutafutia michango ya 300, michango ya 700. Tunahitaji tuwekeze kwenye elimu ya watoto wa Tanzania. Na ndugu zangu, chama cha CUF kinawaeleza Watanzania, nchini Tanzania hatuna haki. Leo hii Bagamoyo unaweza ukabambikiziwa kesi, na ukibambikiziwa kesi unaweza kufungwa na haujakosa lolote.
Kama hauna michuzi unafungwa bila kuwa na kosa. Kuna watu wamekamatwa, kuna mashehe, Shehe Mselem na wenzake Zanzibar, zaidi ya miaka 7.5 wamekamatwa na kuwekwa ndani wakati wa kipindi cha ndugu yangu Rais Kikwete, kawaacha ndani na mpaka leo wamekuwamo ndani. Mimi nimejitahidi, nilienda kuwaona wakiwa jela, nimejitahidi kuwaomba ndugu zangu walioko kwenye dola wawaachie. Hata Rais Magufuli nimemuomba na sikutangaza nilipomuomba, kwa sababu nimpe fursa ya kuweza kuwaachia. Na yeye kwa kuwa ni bado rais, bado namuomba hata katika kipindi hiki cha kampeni awaachie mashehe ambao wanapelekwa mahakamani hawana hatia, kila wakati kesi zinaahirishwa. Kama hajawaachia, ikiwa mtanichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo la kwanza itakuwa kuwapa uhuru watu ambao wamewekwa ndani miaka 5, miaka 6, miaka 7, wanaambiwa kesi zao bado uchunguzi unafanyika. Lazima tuwe na nchi yenye uhuru na haki. Usibambikiziwe kesi ukaoza gerezani. Tunatoa wito, Rais Magufuli ana uwezo wa kutoa tu amri ya kwamba hiyo ni non prosecute, sio kesi ya kuendelea, ifutwe. Basi atumie kipindi hiki cha kampeni, hata alitumie hilo kuombea kura vizuri tu, lakini hawa mashehe waweze kuachiwa. Na ndugu zangu wa Bagamoyo, tunahitaji kuwa na katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia, katiba ambayo itahakikisha yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hayatokei tena. CCM hawana haya, hawana haya. Mwenyekiti wa kitongoji unaiba kura hata kwa mwenyekiti wa kitongoji unasema umepita bila kupingwa. Wajumbe wa serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, unatangaza umepita bila kupingwa. Huna haya. Ndugu zangu, tunahitaji tupate serikali sisi ambayo inaheshimu haki za binadamu.
Hatuwezi kurudi tamaa. Asante sana wana Bagamoyo, tafadhali. Asante sana, very nice, good work, thank you very much indeed. Tume oh, chama tumsindikizeni tafadhali mpaka hapo mbele, wataingia kwenye magari. Huo ni ukarimu wetu watu wa Pwani, hatuna kitu kikubwa cha kumpa isipokuwa ni ukarimu. Anajua chama cha wananchi kafu. Chama matarumbeta atangulie tafadhali, matarumbeta atangulie mbele ya mgombea. Chama cha wananchi kafu. Chama cha wananchi kafu.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.